Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na B Levo ba fundi majumba Baba Levo mwenyewe. Baba Levo bwana amekuja na yeye bwana kuposti hapa video kwenye akaunti yake Instagram, na hii yote ni kutokana na picha pamoja na video ambazo Diamond Platnumz bwana akaweza kuposti akiwa anafunga ndoa. Alafu Baba Levo bwana ameposti hii video na kusema kwamba hii ni moja kati ya siri nilizokaa nazo kwa muda mrefu sana. Sasa nasubiri kauli ya mzee ili tumwagike, maana ukweli ukikaliwa kimya uongo huwa unapata nafasi. So hapa Baba Levo anasema moja kati ya siri ambazo alikaa nazo kwa muda mrefu ni hii ya Diamond kuoa. Sasa anasema anasubiria tu tamko la baba yake ili jamaa afunguke. Huyu akaja akasema hii ni video ya kipindi kile cha mwanzoni. Waolewa wewe uolewe kwani wewe ana maana gani sijui. Huyu akasema kwamba hii ni video ya nyimbo mpya inaitwa Ndoa. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo unataka kusema walishafunga ndoa muda mrefu ndio wameachana ama? Kwa sababu kwamba muda sana mpaka mahali ilipelekwa Zanzibar mwaka jana. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Anasema sasa mbona bi harusi hana hina? Huyu akasema kwamba hina ina ulazima gani kwenye ndoa? Kwa sababu kwamba kwani hina ndio ndoa? Kuna kitabu kinasema bila hina hakuna ndoa. Ndoa ni vitu vinne: wali, muoaji, mahali na muolewaji. Huyu akaja akasema kwamba acheni uongo jamani. Huyo Nasibu caption zake tu ukisoma kabisa inaonekana tukio hili ni la leo na ni kiki inatengenezwa. Huyu akaja akasema kwamba basi hii nyimbo inayokuja video yake itakuwa ni kali sana. Kwa sababu kwamba hii itakuwa sio video, ni movie kabisa. Kama ile ya Fine ya kwenye 4. Kwa sababu kwamba mnapoteza upepo wa Gwajima na kesi ya Lissu. Anasema kwamba kwa sababu wa Tanzania ndio sisi mtafanikiwa. Maana tuishaga mlishaga tuonaga tunaga akili. Kwa sababu kwamba mimi nimesikia nimekubali kumuoa Zuhura Osman. Huyu akaja akasema aka Zuchu. Kwa sababu kwamba hata mimi nimesikia. Kwa sababu kwamba leo mpaka tuchanganyikiwa aisee. Huyu akaja akasema kwamba wanatafuta attention hao wazimu upepo wa Gwajima. Huyu akaja sasa kwamba ukiolewa utasema tu njoo kitambaa hapa. Huyu akaja akasema siku hizi hatudanganyi tena jamani. Huyu akasema kwamba Gwaji Boy kila ka video katatolewa kuuzima. Kwamba Gwaji Boy ni moto, kila ka video katatolewa kuuzima huo moto. Huyu akaja sasa kwamba mbona alivyoposti Mama Dangote ni kama imekuwa leo, alafu unasema ni muda mrefu, mnatuchanganya jamani. Huyu akaja akasema kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Huyu akaja akasema pia kwamba mi hadi miradi yayo aposti. Huyu akasema kwamba kama unapenda kujifunza dua okay. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo sijui yule mkomavu ataficha wapi njunju zake. Huyu akaja akasema kwenye hili tuambie tu ukweli, bado tupa pamoja na Gwaji Boy, Gwajima, japo mnatusahaulisha. So watu wanahisi kwamba hizi ni kiki zinatengenezwa kuzima upepo wa Gwajima. Huyu akasema kwamba jamani, tuweni makini sana na vitu kama hivi, unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo bila kutegemea, na hii ndo shida sisi wa Tanzania. Na inatuponza sana, unakuta mtu Huyu akasema pia kwamba huu wimbo utakuwa ni mkali sana isee, kwa sababu kwamba ndugu yangu ulijua kujikaza, kwa sababu kwamba muuni utamjua tu. Anasema leo mmejua kutuvuruga wambea, bado hatuelewi. Huyu akasema kwamba tupeni huo ukweli ni upi na uongo ni upi. So watu wanahitaji kuambia ukweli kwamba bwana ukweli ni upi na uongo ni upi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wewe mwenyewe huenda alikuficha maana hunaga kifua Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba wanatusahaulisha Gwajimanization. Huyu akaja akasema pia kwamba mnataka kuzima issue ya Gwajima, si ndivyo? Huyu akaja akasema kwamba huu uongo Shehe Mozeshaji hampi mkono muoaji bali mwakilishi kutoka upande wa mwanamke.
ndio anayepewa mkono wa kuozesha. Huyu akaja akasema leo ndo nimejua friji lako linagandisha kweli. Huyu akasema kwamba hiyo ni kiki tu ya kuzima upepo wa Gwajima. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa mimi nakazana kuuza mihogo, hebu nifanye nioe na mimi. Huyu akaja akasema nimefurahi Baba Levo mwenyewe aamini kwamba Baba Levo mwenyewe haamini, hamna siri bwana, kwa sababu kwamba Gwajima 10 Mondi 2. Huyu akaja akasema kwamba nikajua amevunja makubaliano. Huyu akaja akasema najua haiwahusu, nimebahatika kupata mtoto wa kike, nimpe jina gani wadao? Kwa sababu kwamba kwa hiyo ilikuwa tu kutaka kuolewa au sijaelewa. Huyu akasema kwamba hizi caption zao jamani, bado mimi sijazielewa. Anyway, nafurahi tu. Anasema kwamba ila ukute leo talaka ndio imetoka. Kwamba bwana wanaposti video kumbe bwana talaka ndo imetoka. Haya. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema ndoa ya mchongo sana hii. Huyu akaja akasema yawi yawi yamekuwa. Anasema kwamba hiyo ni nyimbo walai, ngojeni. Kwa sababu kwamba Mungu asaidie isiwe tu sin. Huyu akasema kwamba huyo Bi Zuhura kabisa aliko wazi hilo. Kwa sababu kwamba shetani na mama mkwe wake wanalia. Mange Kimambi dada, wewe tu ndo tunakuamini, tuweke wazi wasituchanganye hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba nyimbo mpya hiyo inaitwa Maana. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo acha kutulisha matango poli. Hiyo ni video ya kwenye kile kipande cha mwanzo, waolewa wewe huolewi kwani kwamba waolewa wewe kwamba waolewa wewe huolewi kwa nini? Na video vixen kwenye hicho kipande ni Zuchu, acha kutufanya sisi wapumbavu. Huyu akaja akasema tumeshawazoea kiki hizi, kwa sababu kwamba hii ni kiki ya kupoteza Gwajimanization. Sawa kwamba tunaijua hiyo. Huyu akasema pia kwamba kukaa kimya ni wewe Baba Levo kweli.